Kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika. Jana tulikuwa na mkutano wa kimataifa iliyohusisha mataifa yasiyopungua 11 ya maziwa makuu, na kilichofanyika jana ilikuwa kwanza ni uzinduzi wa cheti cha uhalisia kuhakikisha kwamba madini yameuzwa kwa njia ambayo inaambatana na sheria na kwa uwazi na uwajibikaji. Na kitu ambacho kimenipendekeza ya kwamba rais ana takwimu hizi zote, anaeleza kwa kina na kwa umakini vile ambavyo vimefanyika, na jambo ambalo lazima tutalishabikia kwanza ni kubuniwa kwa masoko na kuhamasishwa kwa wachimbaji madini wadogo wadogo. Kama nilivyosema jana, kutangaza tu bayana ya kwamba mapato ya taifa imeongezeka bila ya fedha kuingia katika mifuko ya wananchi ni kazi bure. Kwa hivyo kilichoko ni ya kwamba hatua hizi zinazofanyika, ubia ambazo sasa zinafanyika baina ya makampuni ya kitaifa na nchi ya Muungano ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, ni dhihirisho ya kwamba ikiwa viongozi wa Afrika na Waafrika wenyewe watang'amua ya kwamba lazima tutambue ya kwamba madini haya ni ya kwetu na lazima yatufae sisi, basi tutanufaika kutokana na madini hao. Lau sivyo, tutachinjwa, tutapelekwa kichinjoni. Na hilo ndilo jambo ambalo linadhihirika ya kwamba serikali au ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania imeamua ya kwamba kuendelea mbele lazima Watanzania wanufaike. Jambo ambalo ningelipendekeza ni ya kwamba mataifa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki mwanzoni, katika muungano wa SADC na hatimaye katika bara lote la Afrika, tuwe na msimamo mmoja, msimamo thabiti, ili kuhakikisha kwamba sheria tunazozitunga inawakidhi wananchi na inazikidhi taifa za Kiafrika.